Siku mbili tu kabla ya Rais Biden kumkaribisha Rais Ashraf Ghani wa Afghanistan na mwenyekiti wa Baraza la Upatanishi la Afghanistan Abdullah Abdullah katika White House, msemaji wake Jen
معصوم دختر در کابل. روز سه‌شنبه 8 جاری عزای عمومی اعلان می‌کنند.
Treat individuals as they I don't have anything yet to announce as it relates to specific.
Psaki amesisitiza kwamba hakuna mabadiliko yoyote katika ratiba ya kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini humo.
I would say I don't anticipate the timeline for withdrawal is not going to change by September, which of course is overseen by our Department of Defense.
Naweza kusema sitarajii ratiba ya kuwaondoa wanajeshi itabadilika ifikapo Septemba, ambayo bila shaka inasimamiwa na Wizara ya Ulinzi.
A part of their discussion on Friday will certainly be the president reiterating his commitment to work with the government of Afghanistan to continue to provide humanitarian support over the horizon security, work that.
Sehemu ya majadiliano ya Ijumaa bila shaka atakuwa rais atarudia kueleza dhamira yake ya kufanya kazi na serikali ya Afghanistan kama alivyosema awali.
Mapigano yameongezeka upande wa kaskazini mwa Afghanistan ambako Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya wilaya 50 kati ya 370 zimechukuliwa tena na wapiganaji wa Taliban tangu mwanzoni mwa mwezi wa Mei. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan, Deborah Lyons, akizungumza kwenye mkutano wa Baraza la Usalama siku ya Jumanne, amesema wilaya nyingi zilizotekwa ni zile zinazozunguka miji mikubwa ya majimbo, ikimaanisha kwamba Taliban inajipanga kuwa tayari kunyakua miji mikuu hiyo mara tu baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa kigeni kutoka Afghanistan kabla ya mwisho wa mwaka huu. Anasema wapiganaji wa Taliban wanachukua udhibiti wa maeneo mengi ya nchi hiyo kwa haraka sana.
For the Taliban to continue this intensive military campaign
Kwa Wataliban kuendelea na kampeni ya mashambulizi makali ni njia mbaya ya kufuata. Itasababisha kuongezeka kwa ghasia za muda mrefu zitakazoongeza maafa na machungu kwa wananchi wa Afghanistan na kutishia kuharibu kabisa sehemu kubwa ya kazi zilizofanywa na maendeleo makubwa yaliyopatikana mnamo miaka 20 iliyopita.
Waziri wa mambo ya ndani wa Afghanistan Jenerali Abdul Sattar Mirzakwal ameutembelea mji wa kaskazini wa Kunduz hii leo karibu na mji wa mpakani wa Tajikistan ambao umechukuliwa na wapiganaji wa Taliban hapo jana wanaoteka wilaya za kaskazini. Anasema hatua muhimu zinachukuliwa ili kuhakikisha silaha na msaada unahitajika katika jimbo hilo zinapelekwa kwa haraka.
مګر زه باور او یقین در کوم چې تاسو په مټ.
Ninakuhakikishieni kwamba kwa msaada wenu, vikosi vyetu vya usalama na kijeshi na msaada wa wananchi wote wa Afghanistan, wale wote wanaoamua kupigana watamalizwa na kuangamizwa katika vita hivi.
Mashambulizi ya Wataliban yamewashtusha na kuwatia hofu Afghanistan wengi kwamba vikosi vya usalama vinaweza kusambaratika bila kuwepo na msaada wa Marekani. Swala hilo litajadiliwa hapo kesho wakati Rais Biden anakutana na mgeni wake Ghani katika White House. Abdu Shakur Abud, Sauti America.